Vos FM.
ثم إذا شاء أنشره.
Jina ninaitwa Zuena Talib Saidi. Napenda kuwaambia wenzangu kwamba waendelee kusoma Qur'ani, watashinda kama sisi tulivyoshinda hivi mashindano haya ya mkoa, lakini pia tunategemea kushindana tena mashindano hadi ya taifa. Na wausieni, muendelee kusoma Qur'ani kama sisi, mtashinda, msikate tamaa insha Allah. Wale wote ambao hawajafanikiwa kuwa mshindi wa kwanza mpaka wa tatu, msikate tamaa, mtashinda kama sisi tulivyoshinda siku moja.
Kwa majina naitwa Salum Sharifu. Katika haya mashindano mimi nimeona yalikuwa ni magumu, ila kwa uwezo wa Allah aliyowapa majaji wamepata kuwapata wale washindi ambao wameshinda. Mimi napenda kwamba Allah ajalie na mimi nije kushiriki juzuu nyingi, niende hata mashindano ya kimataifa. Na nawaambia na wale wenzangu ambao hawajashiriki, Allah ajalie mwakani na wenyewe waje washiriki.
Vijana wamesoma Qur'ani fasaha, mpaka unasikia raha kweli. Qur'ani hii wamehifadhi juzu moja, mbili, tatu mpaka tano. Ni jambo la fahari kwa mji wetu wa Sumbawanga. Niwapongeze sana wenye madrasa zao. Hebu tuongeze juhudi basi, ziendelee mbele. Hiki ndio kitabu chetu. Maadili yameporomoka kwa sababu Qur'ani majumbani hakuna, hatuisomi, tumeiacha na wala hatuifuati. Mpaka wamekuwepo watoto wa mitaani, wana baba zao hao. Watoto wameingia kwenye mitandao mbalimbali, wameharibika. Haya masimu nayo ni mtihani. Unamnunulia mwanao simu ya 200,000, yuko form 2, yuko form 1, inakuwaje? Na vocha unampelekea huko shule aliko, ni salama huko? Kwa hiyo ndugu zangu, maadili yameporomoka kwa sababu tumeacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwenye Qur'ani ya Allah, turejee katika dini yetu, maadili yatakuwa sawasawa na vijana wetu watanyoka.
Ambayo tumeifanya leo kwa mwaka wa 4 ya mashindano ya Qur'ani katika mkoa wetu huu wa Rukwa ni shughuli ambayo inahitaji watu ili iweze kufana. Lakini niwashukuruni Waislamu wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii, mmeacha shughuli zenu mbalimbali ili mje msikie kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, kwa hakika tumekiteremsha kwenu kitabu ndani yake kuna utajo wenu. Maana yake ndani yake kuna heshima yenu, ndani yake kuna ustaarabu wenu, ndani yake kuna thamani yenu, ndani yake kuna maendeleo yenu. Qur'ani kwa hakika ndiyo mwongozo wa maisha yetu, na nyinyi mmethibitisha hivyo kwa kuacha shughuli zenu. Allah akulipeni kila la kheri.
Vos FM.